Kwa hivyo tuje katika sababu nne za msingi ya mtu kubarikiwa katika maisha yake. Jambo la kwanza, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na taqwa, kuwa na taqwa. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu. Allah sema kulikuwa na watu wanaishi katika mji. Allah sema hawa wangekuwa na takwa, ningewafungulia baraka kutoka mbingu na kutoka ardhi. Sasa ulama wakasema sababu ya msingi mtu kubarikiwa katika maisha yake ni mtu kuwa na takwa Allah. Na haimu niwaeleze ni nini maana ya takwa. Takwa ni mambo mawili, ukiyafanya we ni katika muttaqin. Ni yepi? Fi'lu lmamur wa tarku lmahdhur, kufanya yale ambayo Allah amekuamrisha na kuepukana na yale ambayo Allah amekukataza. Mtu yeyote ambaye yuafanya yale ambayo Allah amemwamrisha na akaepukana na yale ambayo Allah amemkataza, yuafanya yale ambayo Allah amemwamrisha. Mathalan, Allah amemwamrisha swali, ameswali, akaepukana na yale ambayo Allah amemkataza. Allah amemkataza aseme uongo, asifanye dhulma, asifanye machafu, akaachana nayo, huyu ni katika muttaqin. Na huyu ana idhni, mbingu na ardhi na idhni kumwalikia na kummiminia baraka za Mwenyezi Mungu. Sababu ya msingi ya mtu kufanikiwa duniani na akhera ni taqwa Allah.